Tembea sambamba nami ndani ya simulizi hii iitwayo Barua ya Akbar, simulizi ambayo imeandikwa na kusimuliwa nami Abed bin Nasib. Unaweza ukaipata simulizi hii kupitia namba 0625995872. Baada ya Amrita na Akbar kuachana na kila mtu kuchagua njia yake ya kimaisha, leo hii imepita miaka na miaka, Akbar anaamua kuandika barua kwa Amrita, barua ambayo inamfikia mikononi Amrita baada ya mwezi mmoja toka kutumwa kwa barua hiyo visiwani Unguja. Amrita alipotoka jijini Dar es Salaam kuja Zanzibar, akakutana na barua hiyo kwa mdogo wake Akbar. Alikuwa mgumu sana kuipokea hii barua na kutaka kujua kilichopo, lakini mazoea waliozoeana na mdogo wake Akbar yalimfanya kuifungua barua hii, na alipoifungua alianza kuisoma. Hello, ni matumaini yangu mzima wa afya. Wakati naandika barua hii sikuwa na uhakika kama utaisoma. Ni zaidi ya miaka 5 sasa imepita. Najua hutamani hata kidogo kulisikia tena jina langu. Amrita, najua nilichokitenda hakistahiki kusamehewa kwa wasio na imani, lakini kwa binti ulielelewa katika imani, natumai utanisamehe. Najua wajua kukosea ni sehemu ya maumbile ya mwanadamu. Tumewekewa mlango wa toba kwa Muumba. Nina matumaini makubwa moyo wako nao umewekewa mlango wa kusamehe na aliyeumba. Hali yangu kimaisha ni nzuri, lakini sina furaha ya moyo. Mama, si kusudio langu kutonesha jeraha la moyo wako. Natamani nirudi Zanzibar, lakini moyo wangu unasita nikikukumbuka. Amrita, nachukia sasa kitendo nilichokushawishi kukitenda. Dhambi hii inanitafuna na inaniachia jeraha kubwa moyoni mwangu. Katika maisha yangu yote sintoweza kuisahau siku ile. Sina uhakika sana na usemi huu, malipo duniani akhera huenda hesabu, lakini kwangu unaleta maana kwa sasa. Nikikusimulia alionikuta huko Oman, Amrita, utatambua ya kwamba kweli mimi ni mja kwa sasa ninahitaji msamaha. Amrita, nilipofika Oman, familia yangu iliamua nifikie hoteli kuepusha kukutana na binti niliyetakiwa kumuoa. Binti huyo tuliishi karibu sana hapo awali kabla sijaenda masomoni India. Yalikuwa yamesalia masiku machache mno kufunga ndoa. Siku moja usiku hoteli iliwaka moto. Nilishtushwa na mayowe ya watu usingizini. Nilikurupuka nisielewe cha kufanya. Nilipojaribu kufungua mlango, nilikutana na moshi mzito sana ulionifanya nirudi chumbani kwa haraka. Nilikohoa sana mama, kiasi cha kupoteza nguvu. Akili iliponirejea sikuona njia ya kuyaokoa maisha yangu zaidi ya dirisha la chumba changu kilichokuwa ghorofa ya 5 katika hoteli hii. Nilihofia sana, lakini moto ulipamba moto. Kauli ya wahenga ya mfamaji haishi kutapatapa ikanifika. Sikujua ni saa ngapi nilijitupa. Ni baada ya siku 3 nilizinduka nikiwa hospitali. Mama, mjomba pamoja na binti nilitarajia kumuoa Nadia walikuwa wamekizunguka kitanda changu. Ilinichukua dakika kadhaa kutambua nilipo. Kuanzia sehemu yangu ya kiuno kwenda chini nilihisi ganzi. Nilipatwa na taharuki kubwa moyoni. Mama alianza kuniliwaza. Alinitoa wasiwasi nilipoiona miguu yangu pale alipoifunua shuka niliyokuwa nimefunikwa. Nilishusha pumzi, nikaondoa hofu. Nilidhani nimekatwa miguu. Nyuso za waliokuwa hospitali zilionyesha kunihurumia, lakini Nadia uso wake ulijaa na maswali. Nikahisi labda anawaza ni kwa kiasi gani ndoa yetu imesogezwa mbele, japo sikuwa na uhakika na mawazo haya. Baada ya siku 3 nikiwa katika kiti cha kunisaidia kutembea, familia yangu pamoja na familia ya mtarajiwa Nadia tulikuwa mbele ya meza ya dokta. Taarifa ya dokta ilituruhusu kurudi nyumbani siku ile ile na kutoa neno la furaha pale aliposema taratibu nitarudi katika hali yangu ya kawaida. Alimaanisha nitatembea tena baada ya muda mfupi. Uti wa mgongo umeathirika sana, aliendelea dokta, pamoja na sehemu ya kiuno. Nilifarijika sana. Mama, haikuwa faraja ya kudumu. Dokta alinishauri kufuata utaratibu wa kuhudhuria hospitali. Akinitizama usoni, alitamka neno lililofanya vichwa vya familia nzima kuinama. Kijana, ajali hii imeharibu uwezo wako wa kuzalisha. Namaanisha mfumo wako wa uzazi umeharibika. Hutapata mtoto katika maisha yako. Kauli yako ya Mungu atahukumu baina yetu, Amrita, ilinirejea kwa haraka sana kichwani mwangu. Chozi lilinitoka si kwa taarifa tu ya dokta, bali nafsi ile tuliyoipoteza, nafsi tuliyoihukumu bila ya sababu, ndo nafsi pekee Mola aliyoiandaa kwa ajili yetu. Yalipita masiku machache, Nadia aligoma kuolewa na mimi. Mama yake alisisitiza hatamani kufa bila kuona wajukuu. Hapakusikika la mwazini wala la mnadi swala Amrita kwenye jambo hili. Familia yake iling'ang'ania na msimamo huo. Iliacha majonzi makubwa kwenye moyo wangu pamoja na familia yangu. Mbali ya mama kujitahidi sana kunituliza nafsi yangu, nione ni sehemu ya mitihani tu. Haikuwaumiza wala haikuwakera wala haikuwa sababu wao kuniona bado natembelea kiti maalum. Waliamini siku moja nitasimama, lakini tatizo ni kule kukosa kwangu uzazi. Majina mengi ya kejeri hapa mama yalianza kusikika. Mbaya zaidi ni pale Nadia aliposema sikuwa chaguo lake. Alikuwa anafanya yale kuiridhisha tu nafsi ya baba yake ambaye ndiye haswa aliyenilipia ada yangu ya masomo chuoni India. Iliniumiza sana moyo wangu. Amrita, sisemi ufungue tena moyo wako kwangu. La, ninachotaka kutoka kwako ni msamaha tu mama. Nimechelewa kuijua thamani yako, lakini usinihukumu kwa dhambi hii. Niliporudi katika hali yangu ya kawaida baada ya mwaka mmoja, niliamua kuitupa Omani na kumbukumbu zake. Nilishindwa kuishi katika mji huu. Nilishindwa kupishana na Nadia na familia yake nikiyakumbuka yale walioyasema. Lakini pia mtaani sikuwa na amani tena. Wengi walitaka kujua juu ya hatima ya ndoa yangu. Sikuwa na maelezo, kwani majibu ya swali hilo yaliumiza moyo wangu. Niko UK kwa sasa, naishi huku. Kama sio ujinga wangu wa kimawazo, Amrita, tungekuwa na kijana mkubwa sasa. Lakini naijutia sana siku ile niliyokushauri kuitoa mimba ile. Kwa urembo wako najua utakuwa na mtu sasa. Tafadhali usimsimulie ubaya niliyokutendea kwako, wala usiwahukumu wanaume wote kwa nafsi yangu ovu. Tafadhali usiache ubavu wangu ukalala katika ardhi bila ya msamaha wako. Natamani kusema bado nakupenda, lakini haitoleta maana tena kwako. Ni maneno ambayo yataonekana ni ya mkosaji au mfamaji asiyeishi kutapatapa. Lakini nachokuomba kuitambua na kuiweka juu ya nafsi yako, haitotokea siku nikakutoa moyoni mwangu. Wewe ni mpenzi wa kihistoria kwangu, na mapenzi yako ya dhati nayaona sasa, wakati haupo tena nami, wala sina njia ya kukupata tena. Amrita, nilijikuta naingia katika dimbwi la ulevi kila nilipofikiri taarifa ya dokta. Nilijikuta nabadilisha wanawake, leo huyu kesho yule. Sikutizama tena ni mzungu ama ni Mchina, Marekani au Mwafrika. Katika maisha yangu niliamini hayo ndio maisha sahihi sasa ya kuishi. Hata kazi niliyokuwa nikiifanya nilihisi haina maana, naifanya kwa ajili ya nani? Nikimtazama mama yangu namuona yuko kwenye umri wa utu uzima, najiuliza nikidondoka leo au kesho, mali hii nikisema ni hifadhi, nani atakayerisi? Basi nikaona kauli ya ponda mali kufa kwaja kwangu ndio sahihi kabisa. Nilidumu katika maisha ya aina hiyo kwa muda wa miaka 3 mfululizo mama. Lakini nilipata pigo jingine la pili ambalo liliuzidisha moyo wangu kuwa na unyonge na huzuni. Japo pigo hili liliniamsha sasa na kutambua na haja ya kuamka na kuishika njia iliyonyooka. Mpaka naandika barua hii, mimi ni mwathirika kwa sasa, naishi na virusi vya ukimwi. Nilishtuka sana wakati napewa taarifa hii, lakini namshukuru sana Dr. Arbeto, alinishauri vya kutosha na kunionyesha ya kwamba kuathirika na virusi vya HIV sio mwisho wa maisha. Kuwa unaishi na maambukizi haya sio mwisho wa wewe kutekeleza ndoto zako, bali nina nafasi bado ya kuendeleza maisha. Nilitabasamu. Mwanzoni nilihisi kama ni hadithi tu za kusadikika, lakini baadaye nikajua ya kwamba ni kweli. Kupotea kwa mja si tatizo. Kondoo aliyepotea arudipo kundini, mchungaji hufurahi. Nikaona na haja sasa kumrejea Mola wangu na kuyaacha nyuma yale yote yaliyopita kabla ya kuwa na maambukizo haya. Amrita, ihurumie nafsi yangu kabla sijakutana na Mola wangu. Amrita, nasisitiza kuomba msamaha kwako. Natumai wewe bado unailinda heshima yako. Sidhani kama nawe utakuwa umetumia akili yako vibaya na kujiingiza kwenye dimbwi nililojiingiza mimi. Mama, nina imani umeishika njia iliyonyooka mapema mno, tofauti na mimi ambaye nilijiingiza kwenye mkondo usio rasmi. Naweza kusema au kukubali wazi ya kwamba nilishindwa kuitumia akili yangu vizuri, lakini niko kwenye moja ya jumuiya ya watu wanaohamasisha vijana ambao wameingia kwenye dimbwi la mawazo kutambua ya kwamba huo sio mwisho wa maisha. Na niko kwenye jumuiya hii pia ambayo inawapokea na kuwashauri wale ambao wamepata maambukizi ya virusi vya ukimwi. Amrita, nakutakia maisha mema, lakini tambua ya kwamba umuhimu wako na uona sasa wako katika upendo. Akbar. Paka anaimaliza kuisoma barua hii, ilikuwa imejaa matone ya majonzi. Amrita alimuomba mdogo wake Akbar kutoka, kisha kujifungia chumbani kwa muda usiopungua masaa 3. Alijisemea moyoni, nimekusamehe Akbar, japo sintokusahau. Nakusamehe duniani na kesho akhera mbele za Mola. Aliisafisha nafsi yake Amrita kwa Akbar na kumwacha Akbar aende na maisha yake naye kuishi na kwa maisha yake. Huu ndio mwisho wa simulizi hii itwayo Barua ya Akbar. Tambua, kosa moja utakalolitenda katika maisha yako inaweza ikagharimu maisha yako yote. Usikubali kuyumbishwa na matatizo au na shida zilizokukuta katika maisha haya ya ulimwengu. Tambua yupo wa kumtegemea zaidi. Na tambua kuyumbishwa kwako na matatizo yaliyokukuta ni kujizidishia matatizo zaidi na zaidi. Simama imara kijana, kila linalokukuta asema kuna mlango mwingine wa kufungua kimaisha na sio mwisho wa maisha. Na kwa kupata zaidi simulizi kama hizi za kimapenzi na maisha, unaweza kuwasiliana nami kwa njia ya WhatsApp 0625 995872. Asante.